Baraza la Taifa la Elimu ya Ufundi na Mafunzo ya Ufundi Stadi linapenda kufahamisha umma kuwa udahili wa wanafunzi kwa ngazi ya stashahada na shahada kwa programu zote zinazotolewa na vyuo mbalimbali hapa nchini umefunguliwa rasmi leo tarehe 24 Mei 2023 hadi tarehe 30 Julai 2022, na hii itakuwa ni awamu ya kwanza. Kwa hivyo wahitimu wote wa elimu ya sekondari na vyuo wenye sifa za kujiunga na kozi za stashahada na stashahada wanashauriwa kufanya maombi yao kwa umakini ili kupata nafasi za kujiunga na kozi wanazozipenda na ambazo watatimiza vigezo au sifa. Maombi ya kujiunga na kozi hizo mbalimbali yatumwe moja kwa moja vyuoni. Kwa hivyo tunasisitiza kwamba maombi hayo yatumwe moja kwa moja vyuoni. Waombaji wa programu za afya na sayansi shirikishi wanapaswa kuwasilisha maombi yao kupitia udahili wa pamoja, yani Central Admission System, kwa kupitia tovuti yetu ya www.nacte.go.tz. Labda nisisitize hapa kwamba waombaji wa programu zote za afya itabidi waombe kwa kupitia mtandao wetu au website yetu ya www.nacte.go.tz. Aidha, wanafunzi waliopangiwa nafasi za masomo katika vyuo mbalimbali vya elimu na mafunzo ya ufundi na Ofisi ya Rais TAMISEMI wanajulishwa kuwasiliana na wakuu wa vyuo ili kuthibitisha au kupata maelezo ya namna ya kujiunga na vyuo husika. Wanafunzi ambao hawajaridhika na machaguo yao wanashauriwa kuomba moja kwa moja programu ama kozi katika vyuo wanavyovipenda kuanzia leo tarehe 24 Mei 2022. Baraza linasisitiza kuwa wanafunzi waliopangiwa nafasi za masomo na Ofisi ya Rais TAMISEMI wafanye mawasiliano ya moja kwa moja vyuoni au Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa maelezo zaidi. Na tunautangazia umma kwamba masomo yataanza tarehe 18 Oktoba 2022. Baraza pia linawashauri waombaji, wazazi na walezi kuhakikisha kuwa wanaomba kwenye vyuo ambavyo vimeorodheshwa kwenye kitabu cha mwongozo wa udahili wa mwaka wa masomo 2022-2023, yani Admission Guidebook for 2022-2023 academic year. Mwongozo huu unapatikana pia katika tovuti yetu ya www.nacte.go.tz.
Changamoto zilizokuwepo mwaka jana na tumezifanyia nini? Kulikuwa kuna changamoto moja ya wanafunzi waliochaguliwa na TAMISEMI kuingia katika vyuo hivi vya kati, walikuwa wanapata shida sana kuconfirm. Walitakiwa kama ukishajua umechaguliwa kwenye chuo fulani unabidi uconfirm ndio uende, lakini hawakuwa wanaweza kwenda kuconfirm. Matokeo yake wakati anakwenda kuripoti chuoni, chuo kinamwambia kwamba hukuconfirm, kwa hiyo nafasi yako imekuwa haipo. Changamoto hiyo tumeitatua kwa kusema kwamba sasa hivi vyuo ndio vitaconfirm kama alivyotangaza mkurugenzi kwamba wanafunzi watakaporipoti vyuo ndio vitaconfirm, na kama anaona hataki program aliyochaguliwa atakwenda kuomba program nyingine katika chuo kingine anachokitaka.